Na maua, maua mazuri sana. Ibada njema ya furaha, ibada njema ya baraka, ibada njema ya upendo, ibada njema ya ushindi. Utukufu mwingi sana, hivyo vyote ni vya Bwana. Shangwe, vigelegele, sifa zote ni za Bwana. Shangwe, vigelegele, sifa zote ni za Bwana.
Leo salamu zangu niombe tu wewe unaandika kichwa cha somo uandike uweza wa Mungu, au unastahili kuwa na uwezo wa Mungu. Unastahili kuwa na uwezo wa Mungu. Kizungumza uwezo, uwezo kwa mwingi, uwezo tafsiri yake ni nguvu, ni nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu tafsiri yake mara nyingi Roho Mtakatifu. Amen. Na bahati nzuri kwenye Sunday School tumejifunza, si ndio? Inawezekana Mungu amekuwa na makusudi kwamba tuendelee pia kuelewa Roho Mtakatifu ni ahadi yetu. Ni lazima kila aliyeokoka awe na nguvu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sauti yangu ni ngeni kidogo, lakini tuvumiliane tu hivyo. Usichoke. Yaanda kutoa kwa wakati. Amen. Nikombe kwa sababu ya ikili ufungue kitabu kile cha Isaya, Nabii Isaya sura ya 9. Nabii Isaya sura ile ya 9. Katika sura hii nataka tujifunze mstari mmoja tu kama salamu zangu, alafu tuendelee na vitabu vingine. Tunasoma mstari huu wa 6. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kwa wale ambao ni wanajeshi na wale ambao wameshaona wanajeshi, ili kuonyesha mamlaka alionayo, wakati mwingine lazima vyeo vyake vinakaa hapa begani. Kama sio begani, lazima ni hapa kuelekea bega, kwa maana kwamba huyu ana mamlaka. Hata kama sivyo, kama tavaa kofia ile crown unaikuta inakuonyesha huyu, hata ukitaka kuongea naye inabidi ujirekebishe kidogo, kujua ana mamlaka, akitamka jambo litakuwa. Sasa Mungu wetu kwa upendo wake, yeye kwa sababu ni mweza wa yote, kama maneno yaliyoandikwa, hakuna neno ambalo ni gumu kwake. Amen. Uweza anao Mungu. Sisi kama watoto wake, hakutaka watoto wake wasiwakose huo uwezo. Sema amen kama unanielewa. Watoto amewarithisha, lakini mara nyingi Mungu anapomrithisha mtu anatamani huyu mtu, kama tulifunza sana kwamba ni mtakatifu, manake ametubu dhambi. Amen. Petro alikuwa anaongea lile neno kwenye Matendo ya Mitume 2.
Ukisoma ule mstari wa 37 mpaka na 9, unaona anasema juu ya ahadi ya Mungu kwao waaminio walioziungama dhambi, waliotubu dhambi zao. Anahubiri na wale watu wanauliza, tufanye nini sasa? Tutendeje mtumishi wa Mungu? Anasema tubuni mkabatizwe ili mpokee ule uwezo. Amen. Nguvu ambayo ni ahadi ya Baba. Kwa lugha hiyo ina maana uwezo tunaojifunza hawezi kupokea mtu yule ambaye ana dhambi. Ni sharti utubu dhambi ili uvikwe uwezo, sio? Kuna mtu ananielewa hivyo? Mnipungie mkono namna hii. Haya. Maana yake nini sasa? Kumbe Mungu anatamani kuona kanisa linakwenda kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Wakati Yesu anaondoka, hakuliacha kanisa tu, ameacha nafsi ya tatu ambayo ni Roho Mtakatifu aongoze kanisa ili lipate kufika pale ambapo Mungu amekusudia kwamba lazima tukaishi naye kule mbinguni. Tutakwendaje sasa? Tutakwendaje kwa nguvu ipi kama hatuna uwezo wa Mungu? Amen. Amen. Kuna mtu anasema mimi kwani nani anajua kwamba mimi na dhambi? Unajidanganya kwa sababu utakapoficha dhambi, dhambi itakuumbua siku ya mwisho. Kwa kuwa hiyo nguvu hautakuwa nayo, kwa utashindwa kwenda. Yaani hakuna gari kule la moto la nini kama la Elia aliyopanda, kama ulivyosimama utakwenda hivyo hivyo kwa sababu uweza uko ndani yako. Sema amen. Kuna mtu ananielewa hivi? Punga mkono wako hivi. Yaani usijidanganye kamwe. Kuna watu wanaona kama mtu ananena kwa lugha kama mshamba vile kaokoka juzi. Kumbe ungetamani kuona na wewe unanena kwa lugha. Kuna watu wamepoteza hiyo nguvu, walipokea tena kwa kishindo kikubwa. Na watu walishuhudia kanisani kwamba jamani, huyu mtu amebadilikiwa, mpaka wengine wanatiwa na wivu. Hivi imekuwaje? Labda Mungu ana upendeleo, amempa huyu mtu kiasi ambacho mimi nimetiwa wivu. Alipofika anaendelea na safari. Kwa vile sisi ni wasafiri, unafika mahali unajisahau. Sasa kwa sababu hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu, yeye hakai mahali ambapo si salama. Sema amen. Amen. Na hiyo inatufanya sasa kila mmoja ajihoji, anaishije mbele za Mungu kama kweli ameokoka. Ni maisha gani ambayo anaishi? Kwa sababu inawezekana ukawa unaomba sana, unaomba sana, unaonekana muombaji, lakini kila unapoomba unakutana na ugumu, kuna ukuta, kasi kama ulivyokuwa. Kuna ukuta unazuia. Kwa nini? Kwa sababu moyo tayari umemkosea Mungu. Lakini umesema nani anayejua nimemkosea Mungu? Wakati wengine wanakuja madhabahuni wanatoka huko, wewe unaona kuinuka kama mimi, watasema na mimi ni mtenda dhambi. Dhambi zinatofautiana, lakini moto hauko tofauti, ni ule ule. Amen. Amen. Kwa salama yako wewe ni kwenda kusema Baba, mimi nimekosa. Na unapofanya hivi, hiyo ndio inakupa kibali mbele za Mungu. Moja ni unyenyekevu. Roho Mtakatifu au nguvu ya Mungu au uwezo wa Mungu unamfanya mtu awe mnyenyekevu kwa Mungu wake. Anashuka wakati wote kwa Mungu. Na huyu wakati anaomba, Roho Mtakatifu hujidhihirisha haraka sana kwake. Kwa nini? Anatambua unyenyekevu wake. Tuko pamoja? Halo? Tuko pamoja? Sijasikia kama wamama wapo. Mpo? Oh. Barikiwe sana. Tunaposema nguvu, inawezekana mtu akafikiri labda zile atomic jazz, labda mabombs ambao wanatengeneza wazungu huko, maana yanabomoa. Tumeona hapa jinsi wanavyotungua magorofa, kama vile mtu anapiga gazeti fulani au karatasi fulani. Ile nguvu ile pamoja na kudondosha magorofa yote unakufanya nini, bado haijaifikia hii nguvu ya Mungu.
Nguvu ya Mungu iko juu zaidi kuliko hiyo. Kwa hiyo mtu anapokuwa na hiyo nguvu, hiyo nguvu ndio inamtisha shetani. Hiyo nguvu ndio inamchanganya shetani. Hiyo ndio inaweza kumbabaisha shetani. Hiyo ndio ambayo inaweza kung'oa kama kuna majini, kuna mapepo, kuna nini, yenyewe ikifika lazima pepo atii, anaondoka. Na hata kama ulikuwa wewe una udhaifu, Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako ana tabia ya kusafisha kila kitu. Unajisikia mwepesi, umetoka kwenye ule uzito. Sema amen. Sema amen. Na kusalimia, tunatiana moyo, tunaenda safari, ni wasafiri sisi, lakini katika safari yetu kuna sharti moja tu, wanasema ni ahadi ya Baba, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 8 anaeleza 1 mstari ule wa 8. Na hapo ndipo tunaona watu wanashuhudia wenye dhambi, pata nguvu ya kushuhudia. Maana ndivyo neno linavyosema, mtaanzia Yerusalemu hata Usamaria au Uyahudi mpaka Samaria na ulimwengu wote. Kwa nini? Kuna roho, kuna nguvu ya Mungu ndani yako, inakupress, inakufanya wewe mwendee tu mtu hata kama ni wa namna gani. Mwambie ndugu yangu na habari za Yesu. Leo tunafanya mikutano, wanaookoka kwenye mikutano wanakuwa wengi, lakini tunaowapata wanakaa kanisani wachache. Lakini ukimshuhudia, hao watu wa kushuhudia wanakaa kanisani. Yule ambaye umemwendea tu kaongea naye, unashangaa anadumu. Kwanza wewe mwenyewe unabeba mzigo wa kumfuatilia, si ndio? Lakini sasa Ibilisi, ili kanisa lisiongezeke au watu wakose ujasiri, anawabana huko wasitambue siri hii ya nguvu ya Mungu. Kwa Isaya nabii anaeleza kwamba huyo atakayezaliwa, ukimwona mwenzako ananiombea kidogo, mshtue kidogo, mwambie baadaye tukimaliza. Amen. Mwangalie mkono wako wa kulia na kushoto, saidie kusoka joto joto haka, wakati mwingine tunaombeana Mungu akubariki kunielewa. Isaya anazungumza uweza wa kifalme utakuwa juu ya bega lake. Mungu atusaidie sana. Hebu angalia Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 3. Injili ya Mathayo mtakatifu sura ile ya 3. Hapo nataka kusoma mstari wa 16 na ule mstari wa 17. Mstari wa 16 hadi ule mstari wa 17. Biblia inasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Ameshuka kakaa wapi? Begani. Amen. Unaona tafsiri ya Isaya. Alitabiri wakati hili halijatokea. Sasa Yesu anavalishwa sasa cheo cha watu washuhudie, na pia mbingu zinafunguka, Mungu anazungumza watu wasikie. Yule huwa ameshuka amekaa pale ni uthibitisho, udhihirisho kwamba huu ndio uweza umeshuka juu ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu unyenyekevu, amekubali kubatizwa kwenye maji ya maji mengi, tena yeye ni mwana wa Mungu. Sasa Mungu anasema nauvika uwezo. Mchungaji ametangaza hapa, wewe umeteuliwa au umechaguliwa uwekwe wakfu, yani upewe uwezo sasa, mamlaka ya wewe kuongoza. Ndio hii ya kupiga magoti. Unawekewa kitu ambacho ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Unatenda kazi kwa hofu ya Mungu, wala si kama Bwana, bali wewe unakuwa kielelezo na mnyenyekevu hata kwa wale unaowaongoza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yupo mtu ananielewa namna hii? Unajua wanasiasa wanashangilia sana kuliko wana wa Mungu. Wale wanapiga kelele sana. Sasa Hapo tunajifunza Yesu tayari unabii wa Isaya umetimia. Amebatizwa. Na Mungu anasema kama umeweza kunyenyekea kiasi hicho, ulikuwa huku kwangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kazaliwa, ukawa tumboni kwanza mwa mama Maria, na sasa umezaliwa. Leo unakubali kuingia tena. Anayembatiza ni yule aliyemuumba. Ameumbwa, anambatiza Yesu ambaye ndio muumbaji, yeye ambaye ndio neno. Anatufundisha unyenyekevu. Hapo mimi najiuliza kwamba hivi nina unyenyekevu kiasi gani kama Yesu anaweza kwenda mbele za Yohana akimjua kabisa hiki ni kiumbe ambacho bila mimi hakijatokea, lakini akakubali kwenda kubatizwa. Mungu aliposhuhudia hilo, mbingu zikafunguka. Natamani leo ufungue mbingu leo. Bwana aone unyenyekevu wako. Haleluya. Hakuna njia nyingine, hakuna elimu zaidi ya neno la Mungu, hakuna nguvu yoyote inaweza kumfanya Roho Mtakatifu kukaa ndani ya mtu anayeamini, isipokuwa roho ya unyenyekevu, kutubu na kuacha dhambi. Hiyo inampa nafasi Roho Mtakatifu kukaa na mtu huyu, inafanya kuwa rafiki wa karibu sana. Na anapoomba tayari Roho Mtakatifu anatambua. Wakati mwingine Biblia inasema kabla hujaomba yeye huwa tayari ameomba, ameshakuombea au amefahamu kwamba haja yako ni nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaona ahadi hii kwenye Luka sura ya 24. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 24 na ule mstari wa 49. Ahadi. Biblia inasema, nisome nadhani nimefika. Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe nini? Wangapi wana Biblia hii? Tunaenda sawa au nimekuacha? Hata mvikwe uwezo, yani uvikwe nguvu. Utokao wapi? Sio kwa mchungaji, sio kwa mzee wa kanisa, sio kwa mwinjilisti, unatoka juu. Sasa hapa ndio maana nasema lazima ujifunze kwa nyenyekevu, lakini pia uwe na shauku ya kupokea. Amen. Amen. Nilikuwa najaribu kuangalia kwamba kumbe tunapopungukiwa huu uwezo, wakati mwingine ndio maana tunashindwa hata mahali ambapo tungeweza. Hatuna wa kutusaidia. Maandiko yanasema huyu ni msaidizi wetu. Katika Injili ya Yohana 16 mstari wa 7, huyu ni msaidizi wetu. Haleluya. Haleluya. Sasa kama ni ahadi, jiulize kwa mfano kama huna, na hii ni ahadi ya Mungu, na Mungu hasemi uongo, kwa nini hujapokea? Kwa nini hujadumisha huyu? Tunapoteza kwa sababu wakati mwingine ya hali zetu za ubinadamu, kushindwa kuelewa kwamba msaada wetu unatoka juu. Lakini tukinyenyekea tutatunza uwezo. Haijalishi wewe ni baba ni mama, huyu Roho Mtakatifu yeye ni Mungu. Akiingia kwa mtu, yani hakuna hapo jinsia, wote ni wa kwake, utendaji wake ni ule ule. Haleluya! Ndio maana mnao wa mama hapa majasiri. Mama yenu huyu mimi siku moja nilishuhudia hapo, nikasema mimi nilipokuwa nimemfahamu kwanza mwalimu, nikasema huyu nafikiri hata watoto kule shuleni anacharaza kweli. Nilikuwa namuona kama katili kweli kweli. Lakini nilipoumwa mimi nikaugua, nikalala hapo kwake na uguswa, ndio nikatambua upendo wa huyu mama. Nikasema hivi ni yeye kweli?
Nilikuwa napewa mayai hapo nile, sina uwezo, nasikia ananuka harufu, ananiletea mayai wa kuku wa kienyeji. Akija mtu kuniambia pole, namwambia bwana kunywa chai na mayai hayo, ili akija aone nimekula, kumbe hamna. Nikalemewa. Hey. Nakwambia mchungaji alipata kazi mpaka nikapelekwa sasa hapo, sio hospitali gani Uhindini hapo, niwekewe sasa chakula kwa mpira. Nafikiria mama nahangaika, natafutia hiki na hiki, kula kula. Mimi akiondoka nasema sasa sijui nifanyaje. Akija mtu ambie bwana karibu, mimi nishakula kula. Mama huyu sitamsahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna mama mzuri, mna mama mwenye upendo, mama ambaye kweli Mungu amuita. Yaani Mwenda alipewa chombo ambacho ninaamini ndio maana kazi na kwenda moto moto. Haleluya. Sasa huyu ni msaidizi wa Mwenda, si ndio? Tunajifunza tena msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu. Tunajikumbusha tu, tumejifunza sana, si ndio? Lakini tunajikumbusha ili nini? Tuendelee kukaza mwendo tukijua sisi hatuna msaada. Kuzaliwa kwake Yesu, habari za kuzaliwa Yesu, Mariamu alijiuliza sana, akasema mimi simjui mume, inawezekanaje mimi nipate mimba nikazaa mtu? Malaika aliyetumwa Gabrieli akamwambia, hicho takachozaa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu, maana nguvu zake Mungu zitakufunika kwa Roho Mtakatifu. Nguvu, uwezo unaojifunza ndio uliosababisha hata Mariamu akapata mimba. Kuna kitu hapo kinashindikana. Ukiwa na uwezo, hata kama kuna jambo linatisha, ule uwezo ulioko ndani yako unaweza. Amen. Amen. Unaweza. Katika Luka hiyo sura ile ya kwanza, Injili ya Luka sura ile ya kwanza na ule mstari wa 27, 27, na nisome hapo mpaka 30 na 5 hivi. Biblia inasema hivi, ama nianzie 26 ili ujue historia hiyo kwa nini inakuwa. Na anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Sasa mstari wa 35 anasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kimvuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Haleluya! Nguvu zake zitakufunika. Anapata mimba kwa uwezo. Sasa mimi nikasema kumbe tukipokea huu uwezo hakuna kitu ambacho kinashindikana. Mariamu alifadhaika kwa sababu alikuwa amejitunza kama bikira, Na alijua watu walikuwa wanapata mimba kwa sababu wameolewa. Sasa kwangu itakuwaje? Wewe leo unaweza kusema mimi kweli naweza kupokea Roho Mtakatifu, naweza kuwa na upokea uweza huu. Ukitubu dhambi inawezekana. Pungie mkono namna hii. Ukitubu dhambi inawezekana. Yaani kinachomruhusu Roho wa Mungu hata azaliwe kwa mtu au aingie na kufanya makao ni ule moyo uliosafishwa na damu ya Yesu Kristo. Na ndio sababu basi sasa hata kwake yule ambaye alishapokea Roho Mtakatifu, ili umhamishe Roho Mtakatifu asiwe ndani yako, wewe gusa dhambi. Hapo mmeshafarakana. Hapo usijiulize maswali, mbona mimi nilikuwa naomba sana, siku hizi nikiomba naona hata kugumu sana, sikutane na huyu Roho wa Mungu. Tatizo ni nini? Hujatunza ile asili ya Roho wa Mungu. Roho yeye ni Roho Mtakatifu. Yeye anakaa mahali salama, mahali patakatifu. Kwa mtu huyu aliyeungama, huyu mtu aliyetubu, huyu ndiye rafiki. Bwana Yesu atusaidie. Ninakupa salamu nzuri. Amen. Na kukumbusha kwa lugha nyingine, inawezekana wote tumejaa, lakini ikafika mahali tunazimika, alafu hatuna muda wa kumuuliza Mungu kwa nini. Ukizoelea jambo fulani, unaweza ukaendelea katika hali hiyo hiyo ukidhani kwamba uko salama, lakini mwisho wa siku sasa parapanda imelia, na hiyo nguvu ndio ilikuwa inasababisha wewe upae, kwa sababu Yesu hatashuka hapa, anasema tutamlaki mawinguni, atakuja usawa fulani, alafu hawa wenye kitu ambacho ni uweza wataanza kupaa, wanamwendea Yesu ambaye ahadi hii aliwapa kwamba mpokee. Haleluya! Ukajisahau, umeshindwa kumtunza, kwa sababu dunia inapendeza, dunia inatamanisha. Biblia inasema ule mwanzo wa dhambi, shetani alipokuwa anaongea na Hawa, kitu alichokiongea ni kwamba anauliza matunda haya Bwana Mungu amewambia hamwezi kula. Alafu Hawa akajibu haraka, twaweza kula isipokuwa ule mti wa katikati ya bustani, tukila hakika tutakufa. Akaanzia hapo hapo, amepata mpenyo, akasema hakika mkila hamtakufa, bali mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama Mungu wenu. Hawa aliposikia hilo neno akarudisha macho kwamba tutafumbuliwa macho, akaangalia tena matunda, anasema tazama, yatamanisha sana, akachuma. Yatamanisha. Kwa ile tamaa inayoitwa tamaa ilianza hapo. The background ya tamaa ipale. Kwa sasa dunia inaonekana. Nani anaikataa dunia wakati inatamanisha? Kwa wakati mwingine tumejinajisi kupitia hilo, lakini tukadhani kwamba nadhani kitu kidogo tu, tukafika mahali tukampoteza Roho wa Mungu, tukafika mahali tumepoteza uwezo wa Mungu. Ulikuwa na uwezo wa kumwambia mtu halo, tumekaa na wewe hapa muda mrefu, tumesukana nywele na nini, lakini sijakuuliza hivi wewe umeokoka? Hamna, mtasukana nywele sasa hivi mtaachana. Mnakula hoteli mnaachana, mnakaa mnazungumza mnaachana. Kwa sasa wakati mwingine tunatembelea watu na wenye dhambi nyumbani mwetu. Bwana kusema ndugu yangu, yani leo Mungu naona amependeza utembelee. Alafu niko na ujumbe na wewe mzuri kweli. Naona ni Bwana tu amekuleta. Hatuna hilo. Zamani ilikuwa mtu atoki bila kupokea habari njema za Yesu. Kwani kanisa lilikuwa linajali sana, maambiwa lazima utembee na uwezo wa Mungu. Kwa uwezo wa Mungu ni wivu pia wa Mungu. Amen. Mungu ana wivu binadamu asipotee. Anatamani kuona kila mmoja anafika mahali pale. Lakini nani amwendee huyo? Na leo tuna nyumba zenye mageti ya nguvu.
Kwenda kushuhudia, ukigonga mbwa anapiga kelele, unarudia hapo. Lakini zamani mtu atakazana kugonga, jamani mko humu ndani. Wengine wakapigwa na kupigwa. Kwa sababu nguvu ya Mungu inawasukuma, lazima waseme. Lazima waseme. Na wanapopigwa wakina Petro na Yohana wanasema, da, asielewe imependeza, tumepigwa kama Bwana wetu. Hawachukii, wanashangilia. Kwani nguvu ya Mungu iko ndani yao. Wanashangilia, sisi nasi tumepigwa kama Bwana Yesu. Lakini leo unaweza kukutana na neno tu usirudi tena. Ukasema we pale hapafai kabisa pale. Tujikumbushe leo. Amen. Kuna mtu ananielewa hivi? Bwana jitwalie utukufu, kwa sababu Mungu aliona ili tuweze kufika ni lazima tuwe na msaada ambao unaweza kutusaidia kutembea na Mungu, kusema si kwa nguvu zetu. Paulo anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwake yeye mwenyewe Mungu. Unafanya kazi kwa ajili yake, uwezo wake ukiwa juu yako. Wewe Paulo aliyetesa watu, walimbeba kwenye kapu, wanamwambia kaa nyamaza. Wamejitwika wanawake waliokuwa na nguvu, nguvu ya Mungu, wanampeleka mjumbe wa Mungu. Yeye alikuwa anatesa watu, alipomwamini Yesu alimpeleka kwenye maeneo hayo, na yeye pia asulubishwe. Wote wenye upendo wakabeba kama sadaka zile kwenye kikapu, wanampeleka, wanapita, wanaingia watu kumsaka Paulo, yuko wapi? Wanadhani yuko pale, tulisikia yuko humu ndani. Watu wampitishia dirishani. Sijui madirisha yetu siku hizi yafunguliwi sana, atapitia wapi? Miaka ile watu wakapitisha, wamebeba. Ni chombo cha thamani, ni chombo cha Mungu huyu, hawawezi kumkamata. Watu wanasema ni uponyaji wetu, tumepewa mtumishi wa Mungu ambaye anainena kweli. Nyie mmepewa Ezekiel Mwenda hapa ambaye Mungu amewaletea. Haleluya, haleluya. Na huyu bahati nzuri umepata watu walimu wote, mama na baba. Maana usipoelewa hapa basi wewe ukifika kwa wainjilisti tu watapiga watapiga watakuacha hivyo hivyo, lakini hawa wanafundisha kwa utulivu mpaka lile neno unaona kama chemichemi ya maji inatokea namna hii. Amen, amen. Kwa hii nguvu pia unapoisikiliza ni lazima kujihoji, unaruhusu Roho wa Mungu, hivi kweli mimi ninapoomba sasa hivi nakutana na Mungu? Maana yeye amesema yeye ni Roho. Katika Injili ya Yohana sura ya 4 anazungumza ule mstari wa 23 na 24. Kwa maana Mungu ni Roho. Nao wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Alafu anakomesha kitu anasema kwa maana Mungu anatafuta watu kama hao wamwabudu. Watu kama hao wamwabudu. Nilikuwa nasikiliza Daudi wakati anamuhusia mtoto wake Sulemani, anapomuhusia kwamba wewe unapaswa umwamini Mungu na utembee na Mungu, akasema neno ambalo nikawa anasema kama baba, lakini anamwambia umtumikie Mungu kwa kumkubali. Amen. Kwa kumkubali. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 28 na ule mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, lile neno kwa mtu ambaye anasikia anaweza kuona jinsi ambavyo Mungu alikuwa au Daudi alikuwa kweli anampendeza Mungu na alipenda kumuhusia mwanaye. Haleluya. Kwenye huo mstari wa 9 anasema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo gani? Mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Anasema kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nao, ukimwacha atakutupa milele.
Anamalizia pale mstari wa 10 kwamba kwa maana Mungu amekuchagua wewe, wewe ndio utakayejenga nyumba. Maana Daudi aliambiwa hutanijengea, bali atokaye katika viuno vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umtumikie Mungu kwa moyo wa kumkubali. Sasa kama uwezo wa Mungu haumo, nguvu ya Mungu haimo, huu moyo wa kumkubali Mungu, huu moyo wa kumtumikia Mungu bila kulazimishwa, bila kusumbua, kufika kwenye chama pengine cha wamama, kufika kwenye idara pengine ya vijana, kufika kwenye kwaya, wakati mwingine wewe ndio chelewa kila mara. Unaambiwa bwana, mbona hivi? Bwana, kama hutaki useme tu. Unatakiwa umtumikie Mungu kwa nia ya kumkubali. Uwezo wa Mungu ukiwa juu yako, hautasumbuka, hutasumbua mwingine akuhimize. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako una moyo wa kumkubali Mungu, unamtumikia kwa moyo mnyofu. Nguvu ya Mungu inatenda kazi ndani yako. Amen. Amen. Niliuliza wale wa mama wanatokaga nje wale wakati mwingine, si ndio? Wale wa mama wanatiaga moyo wa chuo wahubiri. Wako na hapa? Wametoka kidogo. Hebu niwasikie. Ah, huyo mama kweli. Hatujui vigeregere kweli? Naona sijawabariki. Ndio maana nasema hapo bado hatuja kuelewa. Lakini niseme hivi, tunapokuwa tunapungukiwa lazima kunakuwa na uzito. Amen. Amen. Ila neno linasema, nawe mwanangu Sulemani umtumikie Mungu wa baba yako, yaani Mungu wa Daudi. Amen. Kwa moyo mkamilifu. Namba 1, kwa moyo mkamilifu. Lakini namba 2, kwa nia ya kumkubali. Haleluya. Kwa nia ya kumkubali. Usiende kwa sababu ni baba yako tu na kuambia umtumikie Mungu. Usifanye tu kwa ajili ya mzee wa kanisa na kuambia bwana tumtumikie Mungu, au mchungaji, au kiongozi wako wa mama, kiongozi wa kwaya. Imba kama vile hutaimba. Kama ndugu yangu hapa alikuwa anaongoza. Lakini uimbe kama mtu ambaye unamkubali Mungu. Sasa hii nguvu ama uwezo ukiwepo ndani yako, wala hakuna wa kukulazimisha. Ni wewe tu unashangaa, unaruka ruka tu. Unaruka ruka tu. Yaani moyo wako unakupa ushindi kwamba huyu ndiye Bwana ameniokoa. Mimi sina mwingine, namtangaza yeye. Yeye ndiye anayestahili. Bila yeye mimi sijawepo. Nguvu hiyo inamwezesha mtu kushinda. Na Mariamu alipofikia hapa akaambiwa hivi, Mariamu alikubali akasema na iwe hivyo. Haleluya. Kama hicho kitakuwa kitakatifu na Baba yuko juu, basi na iwe hivyo. Hakubishana na malaika. Swali lake tu ilikuwa ajue itakuwaje, maana mimi simjui mume. Kwa hii nguvu inamsaidia mtu yeyote ambaye ni mnyenyekevu, anapenda kupokea. Haleluya. Lakini tunaona pia Yesu alipokufa, hii nguvu ilimfufua. Katika Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Uweza huo, huu uweza ni hatari. Ukiwa nao huna sababu ya kutahayari. Mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Mstari wa 4 anasema nini? Anasema, na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka wakawa kama wafu. Usiombe huo uweza ukiwa kinyume chako, utikitakuwa na shida kupata cha moto. Wale waliambiwa lindeni, wanasema kwa maana huyu ni mjanja.
Wasije wakasema oh, mambo ya mwisho tena akawa makubwa zaidi, kwamba amefufuka, kumbe wamemwiba. Kumbe hawaijui kwamba kuna nguvu, kuna uwezo wa Mungu ambao malaika kishuka, tetemeko lile ni zaidi. Nimekuambia mizinga yale wanaopiga mabomu yale wanaopiga majengo yanaanguka huko, wale walizimia kama wafu. Alafu mwanaume anaitwa Yesu Kristo aliyejaa uweza kwenye bega lake anatoka pale kwa ushindi. Yeye aliyekufa wakazika, anatoka. Alafu malaika yule akaendelea kukalia jiwe ambalo lilikuwa kwenye mlango wa kaburi, anasubiri wale wenye wale ambao wana upendo na Yesu. Wakaingia hao wanawake hao. Wanawake, situjipigie vigelegele jamani, hata kama sio mimi. Wanawake mkigundua tangu kwanza wanawake wa kwanza walivyokuwa, kanisa linaamka na wanaume tunashangilia kwa sababu nyinyi ndio kielelezo. Ukinyamaza sisi tunanyamaza kabisa. Wanaume si watu wakaribishwa mezani. Unaona? Kwa hiyo mara nyingi tunakula wakati nyinyi mmeonja. Haleluya. Haleluya. Kwa nini kanisani tuwe nyuma? Lazima tuwe mbele mbele. Hao walikwenda, ukiangalia kwenye mateso yale, wanakwenda mbele ya wanaomtesa Yesu. Wao wanakwenda na maji, wanasema Bwana wetu tunaomba anywe maji. Wanajua na kiu sasa Yesu, tunaomba anywe maji. Wana ujasiri wanawake, hawana nguvu za kawaida, ni nguvu ile ya Mungu inatenda kazi. Wanaoendea wauaji, hawaogopi kwamba sisi tutauawa na Yesu. Kwa ujasiri mkubwa wanasema Yesu unywe maji, kunywa maji. Wewe hey, unajua, ngoja niwaambie, kanisa lolote wanaomboleza mpaka sisi wanaume tunawashwa moto na sisi tunaomba kweli, ni wamama. Mnisamee wanaume, lakini ukweli ni huo. Na sisi wanaume hatuwezi kuongeza ulimwengu bila mwanamke. Yeye amepewa uwezo huo na Mungu. Mungu aliumba watu hawa wawili, ndio alishuka toka mbinguni akamata mavumbi, mmoja akatoa tu kwenye ubavu. Baada ya hapo akasema, mwanamke wewe sasa ni Hawa, manake ni wengi watatoka ndani yako. Haleluya, haleluya. Mwanamke ni chombo. Na ndio maana kijana hapa, mchungaji amesema neno moja kama umeelewa kijana, hii kibali alikuwa hajawahi kupata, kuletwa huku madhabahuni ashikwe mkono, lakini kwa sababu anaingia hapo, hapo ni pazuri, hapo napata kitu ambacho ni msaidizi, hapo ni pazuri, anashika na mikono ya watumishi wa Mungu huku. Na hiyo ni rasharasha tu bado yenyewe, siku ile utaona nderemo na fijo fijo, hamtalazimishwa, nyinyi wenyewe mtawasha tu vigeregere hapo, maana saa imefika. Kijana anatoa mchana kabisa kabisa peupe, ameshika neno la Mungu mpaka anamaliza. Anafika mara anachukua, si kwa kutenda dhambi, ila anathibitisha uwezo wa Mungu ulikuwa juu yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sisi ni lazima kila mmoja atamani kuwa na uwezo wa Mungu, lakini pia amefufuka. Kuna siku akafika anapaa kwenda mbinguni. Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza. Hapo sasa Yesu anaachana na wanafunzi na amewaahidi wakae Yerusalemu hata wapokee nguvu, uwezo. Ule mstari wa 9 mpaka 11, Biblia inasema akiisha kusema hayo, haleluya, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakitazama, wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe. Mstari wa 11 anasema, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkikaza mbinguni, mkitazama mbinguni? Huyo Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliomuona akienda zake mbinguni. Nguvu, amen. Nguvu ndio inapandisha uwezo. Anaelewa na afunge mkono namna hii. Kwa tunachokumbushana Ni kujua siri namna gani unapaswa kuishi ndani ya wokovu. Nini kitakachokusaidia? Wala viongozi hawatapata shida. Kwa sababu kama uwezo upo, yani mtu huyu anaongozwa na Roho Mtakatifu na ndiye mchungaji mkuu sasa hivi. Yesu akasema sitawacha yatima, bali atakuja Roho Mtakatifu msaidizi wenu. Sema amen. Sema amen. Huyu Roho Mtakatifu yeye akiwepo kwa mtu hahitaji kufundishwa sana, maana Roho mwenyewe ni mwalimu. Injili ya Yohana sura 14 ule mstari wa 26. 26. Katika mstari huu Biblia inasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amen. Amen. Biblia yako inasema hivyo au ni hii ya hapa? Maana hii imeikuta hapa madhabahuni. Mimi ya kwangu hapa ndogo hii nikaona ndaanza kusoma kwa shida. Maana macho haya anaona miaka tunayotaja hiyo inaenda mbele. Amen, hairudi nyuma. Kwa hiyo pastor ubarikiwe kuweka hii Biblia salama. Kwa hiyo kama una hiyo nguvu, kama una huo uwezo, kuna vitu hutajiuliza uliza. Kwa sababu huyu ni mwalimu. Na yale unayosahau huyu anakukumbusha. Amen. Anakumbusha. Kuna mtu anasema eti kuna neno moja zuri. Ase niliwahi kulisikia mchungaji amefundisha zuri. Hivi lile neno linasema hivi, liko wapi kwenye Biblia? Anamuuliza mtu, liko wapi? Lakini uwezo ukiwa juu yako utakumbushwa. Amen. Utakumbushwa. Wewe kama ulikuwa unashuhudia utakumbushwa ile kazi umeacha. Haleluya. Haleluya. Kama ulikuwa muombaji utakumbushwa ile kazi umeacha. Kama ulikuwa mtoaji umeacha, utakumbushwa tu, utasutwa. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, maana ni nguvu ya Mungu hiyo inatenda kazi kwa kusudi wewe usipotee, maana kazi yake ni kukusaidia. Jamani, huyu mgeni huyu naye wangapi wanabarikiwa? Kwa hiyo wapendwa, salamu zangu mimi napenda ujue hivyo kwamba tunahitaji katika safari yetu tujue sisi ni wasafiri kweli, lakini tuwe tayari, tuwe na uwezo wa Filipi 3 mstari wa 20 hadi 21. Filipi 3 mstari ule wa 20 hadi 21 katika wa Filipi. Hapo nisome hivi: kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Sasa mstari wa 21 anasema atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Kwa nini? Kwa njia gani? Kwa uweza ule ambao huo, amen, kwa huo uweza hata aweza hata kuvitiisha, aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Uweza unaojifunza, angalia na kuzingatia. Hata unapojifunza maneno ya Mungu, fuatilia sana, huu unafanya kazi gani, kuna nini? Nilikwambia huyo wa mkono wako wa kulia na kushoto, ukiona ananiombea kabla, mwambie subiri kwanza amhubiri amalize, tutaomba wote. Amen. Amen. Hello? Kuna mtu ananielewa hivi? Haleluya. Haleluya. Usikae kwa hasara wakati umeambiwa kuna msaidizi. Kuna mtu anakata tamaa kwa sababu amemkosa huyu wa kumfariji. Huyu ana mambo mengi sana, anatia moyo. Unaweza ukakuta wewe hakuna anayekutembelea, ukasema kanisa halina upendo, halina nini.
Hujajua yupo wa karibu hapo anaitwa Roho Mtakatifu. Kama umempoteza, piga magoti, na huyo ndio atakayewainua watu, wataingia na kutoka kwako, maana yeye ni muweza, anahimiza mioyo ya watu wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja. Hebu mshangilie Bwana Yesu, sijaona namna hii. Huyo ni muweza. Inaomba nimalize katika Rumi sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 27. Hizi ni nyaraka za Paulo kwa Warumi. Sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 27, Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo nani? Mwingine hata Biblia ameacha pembeni. Tunamaliza ndugu yangu, usikate tamaa, nimekwambia huyu atakutia nguvu kama apendavyo Mungu. Mwambie, mtie moyo mwenzako, mwambie ndugu yangu, Mungu anapenda na anamsikiliza Roho wa Mungu anakuombea. Hata kama umejikatia tamaa, yupo mwombezi. Amen. Mtunze huyo. Haleluya. Mtunze huyo, unaombewa. Kuna wakati utafikiri ulikuwa unaomba usiku, kumbe Roho wa Mungu anaomba. Anasema nilikuwa nasikia naomba sana, na nena kwa lugha. Roho wa Mungu anakuombea. Ameona kazi nzito kule mbele uliko, anakuombea. Wakati mwingine ndio umevunjika moyo kwa jambo fulani, tena dogo tu, Roho wa Mungu yuko tayari, akiwa ndani yako atakuombea. Utashangaa kutiwa nguvu. Haleluya. Naomba usimame hapo ulipo. Simama, simama. Na niombe wale praise worship wao watuongoze kwa wimbo. Tafakari sana sana kwamba Mungu anayo makusudi juu yako. Yeye ni Mungu anayependa watu wake na ni mwaminifu kwa kweli kwa wale ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa kumkubali Mungu. Hawalazimishi, lakini wanamkubali Mungu. Sasa hivi ukimkosa Roho wa Mungu, wakati mwingine unakuta unasinzia wala huamshwi, maana msaidizi hayupo. Na mtu akikugusa hivi na kuamsha, unachukia, unamwangalia jicho la namna fulani hivi mpaka na kuogopa. Siku nyingine akikuona umekaa hapo, yeye anakwepa, anakaa sehemu nyingine, maana anaogopa. Lakini Roho wa Mungu akiwepo ndani yako, tena unamshukuru, unamwambia asante ndugu yangu, yaani hapa nilikuwa sielewi niko wapi. Amen. Unafurahi, mtu anakusaidia. Haleluya. Haleluya. Wakati unakwenda kuimba, ndugu zetu wanatuongoza katika maombi ya kumshukuru Mungu kwa hili neno. Mimi nikuombe hivi, hata kama huwa unaona wewe ni mkame, unaomba ukutane na Roho wa Mungu, cha kwanza wewe unachoweza kufaulu ni kutubu. Amen. Amen. Ni kufanya nini? Ni kutubu. Hiyo ndio njia rahisi sana. Na usiogope madhabahu. Siku zile wakati mimi nimeokoka, tulikuwa tunakimbia, hatuangalii mtu tena, natamani kuwa wa kwanza. Na siku ambayo mimi nilikuwa wa kwanza ndipo Yesu alinitokea. Nikaona nimefunikwa na nguvu za Mungu. Naona miguu ya huyu mtu amesimama mbele yangu inang'aa kweli, macho nafumba lakini naona. Alafu anaongea na mimi. Kutoka hapo nilienda kufurika Roho Mtakatifu. Nguo zangu zililowana ni za kukamua maji. Kumbe tuna maji mengi mwilini. Vinyoreo vyote viliitika. Roho wa Mungu akiingia ana kazi ya kutakasa. Haleluya. Kwa hiyo tafakari haya. Karibu sana waimbaji. Tafakari. Funika macho yako wakati unakwenda kusikia uimbaji huu. Tafakari mbele za Bwana. Na nimesema ukiona kwamba neno hili limekugusa, Tamani Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Nenda kwenye madhabahu, kimbilia madhabahu. Madhabahu ni mali yako. Bwana yupo kukurehemu.
Nafsi yangu yakutamani,
Anza upya. Hallelujah.
roho yangu yaona kiu kama ayala atafutavyo maji ya mto.
Hallelujah.
Baba, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu
Bwana chunguze moyo wa kila mmoja. Bwana chunguze moyo wa kila mmoja. Sema, Ee Mungu mtakatifu, Ee Mungu mtakatifu, ukiwa umefunika macho yako, niko mbele zako Bwana. Nimeachia kiti pale nyuma baada ya kusikia neno lako. Nimetambua ya kwamba mimi nimekosa mbele zako, nimekosa mbele zako. Wewe ni Mungu unayenijua moyo wangu na fikira zangu. Kama neno lako limenena, wewe huchunguza mioyo ya watu wako, ndivyo unavyonifahamu.